Azizi Andambwile alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kuitwa national team akiwa Mbeya City.
Kweli.
Kweli.
Alivyotoka Mbeya City akaenda kujiunga na Fountain Gate.
Kweli.
Akiwa kwenye kiwango kizuri sana. Yuko Fountain Gate hapati muda wa kucheza, Yanga wakaja akamsajili.
Hivi sio kwamba alikwenda kwanza nje au?
Yaani yule alitokaga Malawi wakati huo kabla hajajiunga na Mbeya. Alitoka Malawi ndo akaja kujiunga na Mbeya City ndo akaja.
Lakini wakati anaenda kujiunga na Singida amecheza.
Umeona?
Alicheza mechi kabla.
No, time za mwisho alikuwa hachezi sana.
Anasema hapa mwanzo alicheza kabla ya Singida kwenda kutransform kuja kuitwa Singida ile kuunganika Fountain Gate.
Yes. Yeah. Yes.
Alikuwa anacheza.
Lakini Fountain ya mwisho alikuwa hachezi.
Hachezi kweli.
Akaja kujiunga na Young Africans. Amejiunga na Young Africans, sasa hivi yuko pale, yuko kwenye timu kubwa. Kwa hiyo tunasubiri yeye mwenyewe approve.
Na ni injured.
Unajua timu kubwa zikisha kusajili maana yake zimeona wewe ni potential. Kinachokuja kubaki kwako wewe ni wewe kuonesha uwezo wako na kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ambacho hicho sasa ni jitihada zako wewe mwenyewe, wala sio sisi kuzungumza kama unajua mpira au hujui mpira. Jitihada zako ndo zitakupa nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Cha kwanza.
Sasa unakuta hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye timu za kawaida, kwanza kwenye level ya coaching hawapati maandalizi mazuri ya kimbinu na kuelekea kwenye michezo mbalimbali na mwishoni pia mwa msimu mzima.
Sasa unajua ukienda hapo, unajua Alex, manake unataka kuniambia kwa sababu asilimia kubwa hizi club Kelly ndio zinanolewa na makocha wazawa, asilimia kubwa club za madaraja ya kati.
Sasa hiyo sio tatizo la mwalimu kwa sababu hizo facility kwani kocha ndiye anatoa?
Sasa
Facility wanatoa viongozi.
lakini unajua umeweka kwenye kipimo cha makocha walioko kwenye hizi club na hawa kuna gap.
Yaani
Sio, ngoja sasa nikwambie.
mimi naomba hapo hapo Tagato, mimi naweza
Unaona hawa kocha ambao, ngoja naomba nimalize kitu kimoja tu.
Unajua huo utakuwa mjadala
nikamaliza.
Naomba nimalize kitu kimoja
Yeah.
mwingine mkubwa.
tu. Hawa makocha wenyewe ambao wanatamba na Simba na Yanga hawa wanasaidiwa sana na wachezaji.
Ukiwapeleka timu ndogo na wachezaji
Leo Sulemona nani hapa hivi? Patrick Aussems kafanya vizuri of course na Simba, sio?
Simba
Ameenda Singida. Of course Singida pia kuna matokeo mabaya sana.
kakwama.
Sawa bwana,
Hapo hapo Tagato nisisahau.
kwa uchache kidogo muda nao umesogea tayari.
Yeah, mimi ninachokiamini kwa wachezaji wetu wazawa huwaga wanabweteka, hili liko wazi. Anaweza leo akawa anacheza timu ndogo, akienda timu ambayo imeizidi uwezo kidogo, akienda kule na relax. Mimi naona sasa hivi kwenye mentality yao sasa hivi wana focus kwenye pesa. Katika mchezaji mimi naweza nikasema ni mfano, na akitoka anapokuja anabadilika. Hata kwa sasa nianze kumzungumzia tu Kihimbwa. Kihimbwa wakati yuko Mtibwa alikuwa anacheza vizuri. Anacheza kila siku, unamuona performance yake inaenda ikibadilika. Akasajiliwa, akaenda championship, akapata majeraha. Huyu huyo Kihimbwa amejua kwamba kwenye mpira na mimi klabu naenda inahitaji nini. Si amekuwa msaada Fountain Gate. Ifike tu mahala sasa hawa wachezaji wajue ndani ya vilabu kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kitokee ili baadaye awe msaada kwenye timu ya taifa.
Dimbani. Dimbani.